Salim, kwanza kabisa hongereni sana kwa matokeo ya mchezo huu.
Asante sana kwa kweli, tunamshukuru Mungu kwamba tumepata matokeo ugenini. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu tulikuwa na changamoto za hapa na pale, lakini hali ya hewa kidogo haikuwa rafiki. Nawapongeza sana wachezaji wangu kwa kweli, wamefanya kazi kubwa, wamecheza kiutuzima, wameonyesha kwamba ni wachezaji matured, wameweza kupambana na kuhakikisha kwamba angalau tunapata pointi moja. Kusema ukweli, mechi ilikuwa ngumu. Hali ya hewa kwa kweli haikuwa rafiki hata kidogo, na tulipata changamoto kidogo, baadhi ya wachezaji hawakuwa kwenye hali nzuri, lakini kusema ukweli nawashukuru sana technical bench na wachezaji wetu kwa ujumla, wamepambana mpaka kuweza kupata angalau hii pointi moja ambayo kwa kweli itatusaidia kuweza kuongoza hili group letu.
Salim, katika kitu ambacho umekuwa ukijiuliza wachambuzi wakina Ali Mayai, yuko Dominic Salamba, lakini pale na Ahmed Hassan, usiri mkubwa ambao ulikuwepo kwa sababu mpaka kwenye kikosi walipokuja kuangalia Jonas Mkude hayupo, lakini pamoja na hayo ambayo umeyasema, matatizo, maumivu ambayo alikuwa nao wachezaji ambayo ilisababisha kikosi kiwe na upungufu mkubwa wa wachezaji. Mmemudu vipi kuweza kuifanya iwe siri kubwa mpaka mchezo ulivyokuwa unaanza leo hii?
Unajua mbinu za kimchezo ni mbinu nyingi, kwa hiyo tulikuwa hatutaki kuwapanikisha wachezaji wetu na kuwapanikisha wapenzi wetu kuonyesha kwamba tuna problem. Kwa hiyo tuliweza kumaintain hiyo siri ili tuweze kuwa pamoja kama timu na tuweze kushinda kwa pamoja. Hata kama tukipoteza bado tukipoteza kama timu kwa sababu wote tumekuja kwa lengo moja, kuja kushinda, kuja kupambana. All in all tumepata pointi moja, tumepambana kwa kadri tulivyoweza. Sasa tunaangalia matokeo ya mbele.
Na wanasema ni bandika bandua. Morocco ni hiyo inawasubiri muda sio mrefu. Kuna taratibu zozote ambazo mmezijua kuweza kwenda nchini Morocco kwa hivi sasa?
Kwanza hii itatupa confidence ya kwenda kucheza Morocco, hii point moja, lakini la pili sio ameshatangulia kama advance part kwenda kuweka mazingira mazuri ya kule. Kwa hiyo naamini baada ya siku moja au mbili hivi tutaondoka hapa kuelekea kule Casablanca nchini Morocco na hatimaye kuelekea kule Berkane. Niwahakikishie tu Watanzania kwamba safari ni ndefu, tunahitaji dua zenu na tunahitaji maombi kwa sababu safari ni ndefu, huku ni ugenini. Unaweza kuona nchi kama hii ambayo tumekuja kupambana ni nchi ambayo iko chini kiuchumi, lakini tumeweza kukabiliana na hali hiyo. Hali ya hoteli haikuwa nzuri, hali kila kitu huku ni kitu cha ovyo ovyo tu, lakini wachezaji wetu waweza kukabiliana na hali hiyo. Unaweza kuamini leo mchana hata maji hotelini hakuna, lakini ni jambo zuri tu, wachezaji wetu wameelewa na tumeweza, lakini ndio hali ya uchumi ya nchi hii, huwezi kusema ni hujuma, ni hali ya uchumi ya nchi hii kwamba baadhi ya mambo yana shida. Otherwise tunawaombea, tunawatakia kila laheri wapenzi wetu walioko nyumbani, waendelee kushangilia, waendelee kutuombea. Sisi tuko huku tunawakilisha.